إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo biidhnillahi ta'ala tunaendelea na darasa letu la masala ya Ramadhan au fiqhu siyam, sheria ya masuala ya funga, funga ya Ramadhani na hata funga zingine pia. Walillahi alhamd, katika darsa iliyopita tuliangalia masuala ya ikhtilafu almatali', ikhtilafu tofauti, mzozo uliopo katika masuala ya muandamo wa mwezi, na tukaangalia aqwali kadha wa kadhaa, takriban aqwali nne. Leo biidhnillahi taala naingia kwenye nukta nyingine kabisa ambayo itazungumza juu ya fadhail as-saum, ubora, utukufu na nafasi ya saum. Lakini pia tutaangalia wanaoruhusiwa kutofunga katika Ramadhani, na pia tutaangalia pia yanayoharibu saum, yanayofunguza au yanayobatilisha saum. Tuanze na mlango wetu wa fadhlu as-saum. Kwanza kabisa kutana na hadithi ya iliyosimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abdurrahman ibn Sakhra ad-Dawsi al-Yamani, anasema ani nabii sallallahu alayhi wasallam, imesimuliwa kutoka kwa nabii wa Allah rehma na amani ziwe juu yake akisema, qal, amesema man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man sama ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, atakaye simama kidete katika kutafuta usiku wa cheo wa Lailatul Qadri imanan, akiwa na imani thabiti kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na akiwa na mategemeo au matarajio ya kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, basi atapata fursa ya kusamehewa yale aliyoyatanguliza katika madhambi yake. Pia hadithi ikaendelea kwa kusema waman sama ramadhana, na atakayeufunga mwezi wa Ramadhani imanan, kwa imani thabiti, wahtisaban, na kutaraji ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, naye hivyo hivyo atasamehewa yale aliyotanguliza katika madhambi yake. Hii ni fadhila na ubora unaopatikana kwa mfungaji ndani ya mwezi wa Ramadhani, nao ni kusamehewa madhambi yake. Lakini pia wa anhu radhiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, na pia imesimuliwa tena kutoka kwake Abu Hurairah radhiyallahu anhu, wanasema Mtume au nabii wa Allah rehman amani za juu yake amesema, as-salawatul khams, swala tano, waljumuatu ila aljum'ah, na Ijumaa mpaka Ijumaa nyingine, wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani moja mpaka Ramadhani nyingine, mukaffirati, ni vifutio hivi, lima bainahunna, kwa yale yaliyotokea kati ya hivyo vitu, yani kati ya swala mathalan ya dhuhuri mpaka alasiri, huu muda wa katikati mtu husamehewa madhambi yaliyotokea katika muda huu. Na madhambi haya ni yale ambayo hayahitaji toba. Kuna baadhi ya madhambi istighfari tu yatosha, astaghfirullah astaghfirullah yatosha. Lakini kuna madhambi yanatakiwa lazima iwe na tauba kwa sharti zake za tauba ambazo zimeelezwa na wanazuoni. Kwa hiyo mtu akiswali maghribi mpaka maghribi nyingine anafutiwa madhambi, mpaka isha katikati anafutiwa madhambi. Ijumaa na Ijumaa nyingine katikati hapa, kwa Jumaa mosi mpaka Alhamisi anafutiwa madhambi pia. Na Ramadhani moja mfano ya mwaka jana mpaka ya mwaka huu ambayo iko mbele yetu, tufutiwa madhambi tukifunga Ramadhani na ukuja mbele yetu. Lakini anasema idha jtunibatil kabair, wa fi riwaya inijtunibatil kabair, hayo uko kufutiwa madhambi kunatokea kwa yule ambaye pia atajiepusha na madhambi ambayo ni makubwa, ushirikina, zinaa, kuacha swala na mengineyo. Hadha ba'dhu ma warada fi fadli siyami shahri Ramadhana, hayo ni baadhi tu yaliyoridi ama kuthibiti juu ya fadhila ya kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa fadhailuhu kathira, ama fadhila zake kwa kweli nyingi mno. Tuangalie hekima, baadhi hekima ya Ramadhan ama kufaradhishwa Ramadhan. Na katika hekima, ndugu zanguni, huwa ni ijtihadi za wanazuoni. Manake kuna siku hizi kuna maswali yanaulizwa kwamba bwana, jambo fulani tumeambiwa tusifanye, hekima yake nini? Tumeambiwa bwana, lazima mwanaume aswali jamaa msikitini, mwanamke aswalie nyumbani, hekima yake nini? Hekima haitusababishi lile jambo liwe sahihi au lisiwe sahihi. Ni jahlun la yadhuru wa ilmun la yanfa'u. Wakati mwingine ni kutojua kwa jambo ambao hakuna madhara kwako wewe, na ni elimu ambayo wakati mwingine si lazima iwe, mara nyingi inakuwa haina manufaa, hasa katika baadhi ya maswali. Kwa hiyo hekima huwa inakuja. Hikmatu mashru'iyati saum, hekima ya kufanywa sheria hii ya saum. Sharaa Allahu subhanahu as-sawmu lihikamin adida, Allah subhanahu wa ta'ala ameifanya jambo la saumu kuwa ni sheria, lihikamin jamu hikma, lihikamin adida ay kathira, kwa hekima nyingi mno, wa fawaid kathira, na pia faida zilizokuwa nyingi. Famin dhaka, katika hizo faida mojawapo tazkiyatun nafsi, ni kuitakasa nafsi, wa tathhiriha, na kuisafisha, wa tanqiyatiha, na kuisafisha pia. Ukiangalia maneno haya kama vile yanafanana fanana, tazkiyatun nafsi, kuitakasa nafsi, nguo imetakata. Tathhiriha, kuisafisha, ule ni kutakasa. Tanqiyatiha, kuisafisha pia. Lakini haya maneno kwenye lugha ya Kiarabu ina maana kando kabisa ukiyatazama kwa kina. Amma tazkiyatun nafs ni kuifanya nafsi yako kwenda katika utii wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na uchamungu ambayo ndiyo lengo kuu la saumu. Wa minhu qawluhu ta'ala fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu liman ittaqa, msijitie nyie ni wacha Mungu mkazitakana kusema mimi mcha Mungu bwana. Huwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala a'lam, ni mjuzi mno, liman ittaqa, kwa yule ambaye anamcha yeye. Utaona kwamba hapa ni ucha Mungu na kusudiwa. Tathhiriha, kuitaharisha, hapa ni kuitaharisha nafsi yako dhidi ya madhambi ambayo umeyafanya, dhidi ya dhulma. Allah anasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, na maeneo mbalimbali amezungumza na dhulma. Mara nyingi katika ina maana nyingi, tuache maana ile ya asili.
Lakini dhulma mara nyingi ni mtu kufanya maasi mbalimbali ambayo anapata madhambi yeye na anathibitikiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, anakuwa amejidhulumu mwenyewe nafsi yake kwa kutenda yale maovu, na pia madhambi ambayo humpelekea mtu kupata shida katika maisha yake ya dunia. Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas, yamedhihiri mabaya na ufisadi nchi kavu na baharini. Lakini kwa nini? Kwa yale yaliyochumwa na mikono yetu sisi wenyewe, mikono ya watu. Kwa hiyo hata majanga yanayokuja mara kadhaa, imma moja katika mawili, ima inakuwa ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ni mtihani Allah na kuangalieni, je, mtareact vipi, mtatoa mrejesho gani baada ya mtihani. Wa tanqiyatiha, na kuisafisha tena, tanqiyatun. Turejee katika hadithi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyosema ile mahmumul qalb, kwamba masahaba waliambia mahmumul qalb ni nani huyu? Ni yule ambaye hana chuki katika moyo wake. Ni kuusafisha moyo wako dhidi ya chuki. Kuna mtu ana chuki tu ambazo hazina maana, anamchukia mwenzake kwa sababu ana kipato, kwa sababu ana elimu, kwa sababu ana hichi, kwa sababu ana kazi, kwa sababu hivi, huyu kwa sababu ameolewa yeye hajaolewa, huyu ameoa hajaoa, huyu ana kazi anayo kazi, huyu hana. Kwa hiyo inaondoa zile ghilli na chuki katika moyo, ndio tanqia, kuusafisha moyo. Kwa hiyo majina mambo haya ni kalimatu ad-dawain, yanafanana fanana katika maana, lakini kila moja likikaa pamoja na kuwa na maana tofauti tofauti. Min akhlaqi radia, ndio maana ikaja wa tanqiyatiha min akhlaqi radia, na kuisafisha dhidi ya michanganyiko ile ambayo ni mibaya. Yaani unakuwa unafanya jambo ambalo halina faida, yani wewe kumchukia mtu na kutokumchukia hakuna faida kwako wewe, yani ni kuumia nafsi tu. Wal akhlaqu arradhila, na tabia zilizokuwa mbaya. Lianna as-sawmu yadhiqu majri, mbona umeandika majri Sheikh, majri umeandika kwako majri majra. Lianna as-sawmu yadhiqu majri ash-shaytani. Tayib, mashallah, majari ash-shaytani fi badani al-insani. Majri saha, isa majri la, kwa sababu saumu inafunga, yadhiq inabana, tajal inafanya ile mishipa ya kutembea damu inakuwa dhayiq, inakuwa imebana, na ndiyo majari shaitani, na mashaitani hupita katika mishipa ya damu inapokuwa damu inatembea sawa sawa. Ndio maana hata katika kufuturu nasema dhahaba ad-dhama'u wabtallat al-uruq, kiu kimeondoka, wabtallat al-uruq, na mishipa imeshiba. Baada ya kufuturu mishipa sasa inakuwa damu inatembea katika hali yake ya kawaida. Fi badani al-insani, katika mwili wa binadamu. Hizo ni hikma za saumu. Fi saumu tazhidu fi dunya wa shahwatiha, katika saumu kuna hali ya kuipa nyongo dunia na matamanio yake ya dunia au na mapambo yake ya dunia. Unajifunza mazoezi ya kuipa nyongo dunia. Chakula chako umekinunua kwa pesa yako, lakini unakiacha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mengineyo mengi. Mke wako wa halali katika mchana asema hapana, shahwatiha. Wa targhibu fi al-akhirati wa na'imiha. Wa targhib, na pia inafanya nini? Inamraghibisha mtu, kumpendezeshea mtu kupenda kuipupia au kupupia kutafuta maisha mazuri ya akhira, kufanya kwa ajili ya Allah au kwa ajili ya akhira. Wa naimiha, na kufahamu kwamba akifanya hivyo anakumbuka zile neema zilizopo katika maisha ya akhira. Lingine, as-sawmu yab'athu ala al-'utf ala al-masakin. Saumu inamfanya mtu kuwa kuleta kumfanya mtu awe na al-atf, awe na huruma kwa maskini. Washuuri bialamihim, na kuhisi maumivu yao. Kuna mtu shekhe huenda hajawahi hata kulala njaa katika maisha yake, Yani njaa kwake labda atake mwenyewe tu, nitakula baadaye, nile kwa sababu ya diet, nile kwa sababu ya hili, lakini chakula anacho. Kuna watu hilo jambo la kukaa na njaa jambo la kawaida, mtu kabisa yeye ratiba yake ni kula asubuhi, mchana ipite mpaka usiku, au ratiba yake asubuhi haipo katika ratiba ya familia yake, yeye ni kuanzia mchana na kuendelea kwa sababu ya maisha. Kwa hiyo mtu washuuru bialamihim, basi mtu anahisi yale maumivu anayopata maskini. Lianna saim, kwa sababu mfungaji yadhuqu alamul ju'i, anaonja maumivu ya nini? Ya njaa, wal atashi, na kiu. Ila ghairi dhalika min alhikami albaligha, na mengineo yasiyokuwa hayo katika hekima zilizokuwa nzito na albaligha ambazo zina maana kubwa katika kuzitazama. Walfawaidu aladida, na faida zilizokuwa nyingi mno. Aladida ay kathira. Baada ya nukta hiyo, tunakwenda katika nukta nyingine kabisa ya masala sabia, masala athamina. Nukta ya nani tulizungumza babu thani, mlango huu wa fadhl tulioruka tukaenda kwenye mambo ya ikhtilafu al-matali, kwa tunakwenda kwenye babu thani fil a'dhari al-mubihati lilfitri wa mufattirati as-saimi, katika nyudhuru ambazo zinamhalalikia mfungaji kula katika mchana wa Ramadhani, wa mufattirati as-saimi, na yanayofunguza au yanayoharibu saumu. Wa fihi mas'alatani, katika mlango huu kuna masala ya aina mbili. Almas'ala alula al-a'dharu al-mubiha lilfitri fi Ramadhan, nyudhuru ambazo zinamhalalikia mtu kufuturu ndani ya Ramadhani. Yubahu alfitri fi Ramadhana li ahadi al-a'dhari taliya, ni halali kula mchana wa Ramadhani kwa moja ya nyudhuru zifuatazo. Al-awwal almaradhu walkibar, maradhi na utu uzima au uzee, taona kwa ufafanuzi wake. Fajuzu lilmarid, inafaa kwa mgonjwa mardan, maradhi ambayo yashuqu ma'ahu siyamu alfitr, maradhi ambayo anapata mashaka maahu, atapokuwa mtu huyo amefunga asiyamu, akiwa ndani ya funga alfitr, basi anajuzu mtu huyo, yajuzu wake yeye kufungua au kula katika mchana wa Ramadhani. Fa idha baria buria baria yuha talaba, fa idha buria, akishapona, wajaba alayhi qadaa al-ayyam allati aftaraha, akishapona ni wajibu wake yeye kuyalipa yale masiku ambayo alifungua katika mchana wa Ramadhani au katika Ramadhani. Liqaulihi ta'ala, kwa mujibu wa kauli ya Allah mtukufu, ayyaman ma'dudati, masiku yanayohesabika. Faman kana minkum marida, ama atayekuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, au yu safarini, faiddatun, basi hesabu yake ataikamilisha min ayamin ukhar, katika masiku mengine. Wa qawluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, na kauli yake Allah mtukufu, atakayeshuhudia mwezi basi na ufunge. Waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na atakayekuwa mgonjwa yuko safarini basi alipe masiku hayo katika masiku mengine. Walmarad alladhi yurkhas fi lfitri huwa alladhi yashuqu ala almarid as-siyamu bisababihi, na maradhi ambayo yaruhusiwa mtu kula katika mchana wa Ramadhani ni yale ambayo mfungaji au mgonjwa anakuwa na shaka kwamba kwa sababu ya ugonjwa huo naweza nikapata madhara, naweza nisipone haraka, naweza nikapata madhara katika kufunga kwangu. Ndio maradhi yanayozungumzwa, sio mtu anaumwa kichwa tu, mafua tu, ambao mtu akifunga hayadhuru chochote kile, hayo hayahesabiki. Amma almaridhu alladhi la yurja buruhu, kuna maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, sio hayaponi. Hiyo ni jambo ambalo watu walizingatie sana.
Katika Uislamu hakuna maradhi yasiyopona, ila kuna maradhi yasiyotarajiwa kupona. Hata iwe kansa, hata iwe HIV, hata iwe vidonda vya tumbo, hata iwe sukari, katika sheria inaita hao ni maradhi yasiyotarajiwa kupona na sio yasiyopona. Maanake Allah anaweza kufanya lolote katika muda wowote, ni kun fayakun. Kwa hiyo sheria inasema maradhi yasiyotarajiwa, la yurja, yasiyotarajiwa buruhu, kupona. Usiseme kabisa katika maisha yako Muislamu kwamba maradhi haya hayaponi. Hayatarajii kupona kwa sababu nature, hali ilivyo, maradhi bwana si rahisi kupona. Si rahisi lakini inawezekana. Kusema si rahisi maana yake inawezekana. Kwa hiyo hakuna maradhi yasiyopona, maradhi yote yanapona Allah akitaka. Sasa tunaangalia maradhi ambayo hayatarajiwi kupona, au alajizi ani siyamu ajzan mustamirra kalkibari, au mtu ambaye anashindwa kufunga, kushindwa ambapo kunaendelea kama vile utu uzima mauzee. Wazee hawezi kufunga, akifunga hawezi kukaa na njaa muda mrefu. Tutaangalia hukumu yao. Fa innahu yuftiru, huyu ambaye maradhi yake hatarajii kupona, yani maradhi ambayo ukifunga, kama ni sukari, kama ni vidonda vya tumbo, kama ni nini sijui, imefikia hali ambayo ukifunga pata madhara, lakini pia hautarajii kupona kutokana na madaktari walivyosema na hali ya maradhi yenyewe ndio tunaozungumzia hapa. Basi mtu huyu atakiwa ataruhusiwa kufungua katika mchana Ramadhani, halazimiki kufunga. Nilisema mwanzoni, almaamuratu kulluha mabniyatun ala alistitaa, maamrisho yote ya Allah subhanahu wa ta'ala yamejengwa kunako kuweza, uwezo wa mtu. Ikichupa uwezo, manake hilo pia halikuhusu. Una uwezo wa hija, unaenda kubana shekhe, una kuomba bana, nataka ila kama unasema kwa kirafiki, lakini huwezi kukazana kabisa, unachangisha nataka ende hija. Ah bana, wewe muda wako bado, hiyo istitaa hauna. Hauwezi kuswali umesimama, umekosa istitaa, basi umekaa. Huwezi kufunga, ndo namna hiyo unaruhusiwa kutofunga. Lakini almanhiyatu, yaliyokatazwa yote hayana hicho jambo, itakuwa yaachwe tu. Wa minhu qawlu rasul sallallahu alayhi wasallama, ma amartukum faatuhu mastata'tum wa ma nahaitukum fajtanibuhu. Watu wa usul fiqh wakachukua kanuni hii ya hadithi ya Mtume, yale niliyokuamrisheni yote yaendeeni, yafuateni, yafanye kadri ya uwezo wenu, lakini lilokatazeni yaacheni. Hakuna uwezo uliotumika hapa. Kwa hiyo wasioweza kufunga kwa uzee au maradhi yasiyopona, yasiyotegemewa kupona, wao watakula katika mchana Ramadhani. Wala yajibu alaihi alqada, wala hawana uwajibu wa kulipa hizo siku walizofungua, kwa sababu hawana uwezo wa kulipa na wana maradhi yasiyotarajiwa kupona. Wa innama talzamuhu alfidyatu, inayolazimu kwa wao ni kutoa fidia mbadala wa kufunga. Bi an yut'ima an kulli yawmin miskina, ni mtu kumlisha maskini mmoja wa kila siku. Kama siku Ramadhani hiyo itakuwa ni 29, basi atalisha milo 29 au maskini 29. Kama ni 30 atalisha milo 30, mlo mmoja mmoja, au maskini 30. Lianna Allah azza wa jalla, kwa sababu Mwenyezi Mungu mshindi na mtukufu, jaala al-it'am muadilan lisiyami, alifanya kulisha chakula ndiyo inayolingana daraja ya nini? Ya saum. Hina kana at-takhyiri bainahuma fi awwali ma faradha as-siyam, pale ambapo mwanzoni ilikuwa ni khiari. Tulisoma kule mwanzo katika historia ya saum, ilikuwa ni khiari, ima mtu afunge, asipotaka natoa tu chakula badala ya kufunga. Kwa hiyo hiyo sheria ile tukasema ile aya ni mansukh hukman, hukumu yake imefutwa katika wale ambao wenye uwezo wa kufanya nini, wa kufunga. Lakini wasiokuwa na uwezo, ile aya ya khiari ipo pale pale, hawana uwezo wa kufunga, watatakiwa wafanye it'am. Kwa hiyo akasema kwa sababu hiyo kana takhyiri ilikuwa ni khiari bainahuma, kati ya kufunga ama kula, fi awali, mwanzo kabisa, ma furidha siyam, wakati ambapo ilipofaradhishwa ibada ya saum. Fataayana, ikabainika, an yakuna badalan anhu inda aludhri, ikabainika kwamba itakuwa hivyo ni mbadala kulisha chakula wakati wa nyudhuru, wa udhuru wa mtu asiyoweza kufunga.
Yaqulu al-Imamu al-Bukhari rahimahullah, anasema Bukhari rahimahullah, anasema wa amma ash-shaykhu al-kabiri, ama mtu mzima mzee ajuzi kikongwe, idha lam yatiq as-siyam, asipoweza kufunga, faqad at'ama Anas radhiyallahu anhu ba'dama kabura aman au amaini an kulli yawmin miskinan. Kwa hakika Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, sahaba huyo, katika masahaba walioishi muda mrefu kuliko wote, Anas ibn Malik, na hii ilikuwa ni dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimuombea aishi muda mrefu. Faqad at'ama, yeye Anas alilisha chakula baada ma kabura, baada ya kuwa amekuwa mtu mzima na mzee kikongwe, aman, kadri ya mwaka mmoja aliishi katika hali hiyo, au amaini, anashaka nani Bukhari anasema alilisha katika kipindi cha mwaka mmoja akawa hafungi, analisha chakula, au miaka miwili katika maisha yake. An kulli yaumin, badala ya kila siku, miskinan, alikuwa akimlisha maskini mmoja. Waqala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fi shaykh al-kabiri wa imra'ah al-kabira, na Ibn Abbas anasema Allah za juu yake yeye na babaye, juu ya mtu ambaye ni mtu mzima na mwanamke ambaye ni ajuza aliozeeka mno, la yastati'ani an yasuma, wasioweza kufunga hao wawili, falyut'ima, basi walishe, makana kulli yaumin, sehemu ya kila siku, miskinan, maskini mmoja. Fayut'imu al-ajiz an siyam ajzan la yurja zawaluhu, basi kwa hivyo basi atalisha yule ambaye anashindwa kufunga saum, ajizan, kushindwa ambako la yurja zawaluhu, hakutarajiwi kuondoka huko kushindwa. Bimaradhin kana au kibar, sawasawa ni kwa maradhi au utu uzima. An kulli yaumin miskinan, kwa kila siku kumlisha maskini mmoja. Nisfu sa'i, ambayo itakuwa nisfu sa'i, sa'i pishi, nusu pishi, mimburrin, itokanayo na shairi, au urzin, au mchele, au nahwiha, au mfano wa hivyo viwili, au tamrin, au tende, au nahwiha, au mfano wa hivyo vitatu. Min quti albaladi, tatokamana chakula anacholiwa katika mji anaoishi. Wa miqdaru sa'i kilowani wa rubu takriban, na saa au pishi twaambiwa ni kilo 2.25 takriban. Watu mwingine pia tunasema ni kilo 2.5 hivi au kilo 2.75, lakini itakiwa mtu alishe nusu yake. Kama ni kilo 2.5 ndiyo saa, nusu yake manake ni kilo 1.25 ndio atakiwa alishe kwa siku moja, kwa yule ambaye amefanya nini, ameshindwa kufunga kwa maradhi yasiyotarajiwa kupona au uzee uliokithiri kwake yeye. Fayakunu al-it'amu an kulli yawmin kilogram wa mi'ati wa khamsa ishiruna graman, itakuwa kulisha hapa ni kilogramu 125. Nisema huko katika vipimo vya kawaida tunasema tutakadiria kilo 1.25 ndio itakiwa mtu alishe takriban, na karibia hivyo. Hadha insama almaridhu sahha siyamuhu wa ajzaahu. Lakini kwa haya yote tunazungumza hapa, hata mfungaji akifunga na akaweza kufunga, basi saumu yake pia itakuwa imesihi na atalipwa kwa funga yake hiyo. Hilo ni kundi la kwanza ambalo tumelizungumzia, mgonjwa anaruhusiwa kutofunga katika mwezi wa Ramadhani. Magonjwa tumeangalia hapo aina karibuni mbili. Athani ya pili, as-safari, msafiri au safari. Yufayubahu lilmusafiri alfitri fi Ramadhana, ni halali kwa msafiri kufungua ama kula katika Ramadhan. Wajibu alaihi alqada, na ni wajibu kwake yeye kulipa. Liqaulihi ta'ala, kauli Allah mtukufu, faman kana minkum marida, basi atakuwa miongoni mwenu ni mgonjwa, au ala safarin, au yupo safarini, fa'iddatun min ayamin ukhar, atakamilisha idadi katika masiku mengine. Sura ya pili aya 184 Suratul Baqara. Wa qawluhu ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu waman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar. Na kauli nyingine ya Allah isemayo, atakayeshuhudia mwezi na afunge, ama atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini, basi Atakamilisha idadi katika masiku mengine. Waliqaulihi sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume rehma na amani ziwe juu yake, anasema liman saalahu an siyamu fi safari, akimjibu yule ambaye alimuuliza juu ya saumu au kufunga akiwa safarini, akamwambia in shi'ta fasum, ukitaka funga, wa in shi'ta faaftir, ukitaka kula usifunge. Wa kharaja ila makkata saiman fi Ramadhan. Ushahidi mwingine pia Mtume alitoka katika mji wa Makka hali ya kuwa amefunga katika mwezi wa Ramadhani. Falamma balagha alkudaida aftara, lakini alipofika sehemu inaitwa Kudaida akafuturu katika eneo hilo, akafungua. Fa aftara nnasu, na watu pia wakafungua. Wa yubahu alfitru fi safari at-tawilu alladhi yubahu fihi qasru as-salah, ni halali kufungua kula mchana wa Ramadhani katika safari ambayo pia ni halali kupunguza swala katika safari hiyo. Wa huwa ma yuqaddaru bi 48 mila, nayo ni ile ambayo inakadiriwa kwamba ni takriban maili 48, ai kwa maana hawalai 80 kilomitra, sawa sawa na kilomita 80. Hapo mtu anaruhusiwa kufanya nini? Kufungua saumu. Hii huwa ni mtihani kweli. Mimi niko tu bala ya nani hapa, si Kilolo tu hapa, si Boma la Ng'ombe, wewe angalia kilomita tu. Tena wanazuoni wengine wamesema kila ambayo yu'tabaru safaran, kila ambayo inazingatiwa katika mji ni safari, basi mtu atahalalikiwa kufungua. Ile mtu akienda sehemu hiyo, huyu yuko safarini, basi hiyo anaruhusiwa kufungua. Lakini wakaweka kipimo hichi ambacho tunaambiwa ni maili 80. Na katika vitabu vingine ambavyo vya kama Babu Majaa wanasema, Irshadul Muslimin anasema ni masiru yaumin wa laila. Wanapiga mfano kwamba ni sawa sawa na ngamia anayotembea usiku na mchana. Yaani mwendo wa ngamia wa kutembea usiku na mchana ndio afike sehemu hiyo bila kupumzika. Hayo maeneo kama hayo ndio mtu afungue. Tayib. Wasafar, na safari almubiha lilfitri fi ramadhana huwa safari almubah, na safari ambayo yahalalika mtu kufungua katika Ramadhani, safari ya halali. Fa in kana safaru maasiyah, ikiwa ni safari ya kumwasi Allah, au safar yuradu bihi tahayili, au safari ambayo mtu anataka kufanya hila tu, anil fitri, ili mtu asile, yani ale mchana. Yani mtu akaamua Ramadhani imeanza, ngoja nisafiri bwana, ili nipate fursa ya kufanya nini, ya kula mchana kwa fursa hiyo safari. Safari hiyo haihesabiki. Lam yabih lahu alfitru bihadha safari, safari ya maasi, safari ya hila hila, hiyo mtu hahalalikiwi yeye katika kusafiri. Na pia safari ya lahu, safari ya lahu, mambo ya kipuuzi. Mtu bwana, kuna mechi mkoa fulani, basi anasafiri. Kuna ruhusa bana ya kufungua. Hizo ni lahu shekh. Lahu yoyote ile shekhe hakuna, haingii katika mlango huu. Safari utafuta maisha, kuwaona ndugu, kumtembelea mgonjwa, safari ambazo zipo katika ada ambazo zinaonekana hizi ni safari ambazo ni njema. Tumeelewana eh? Wa in sama almusafir sahha saumuhu wa ajzaahu, lakini pia hata msafiri akifunga safari yake, saumu yake imeswihi na anapewa ujira. Maanake hii ni ruhusa, unaweza ukafunga usifunge. Lihadithi Anas radhiyallahu anhu, na hii ni kwa hadithi ya Anas radhiyallahu juu yake, anasema kunna nusafir ma'a nabii sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunasafiri pamoja na Mtume rehma na amani juu yake. Falam yu'ib as-saim, hakumdhihaki wala kumtia aibu au kasoro yule ambaye alikuwa anafunga, ala almuftiri, juu ya aliyokula mchana. Yani bana, bana fulani ni bora kuliko wewe bana. Wewe umefunga kwa nini bana? Wewe kwa nini umefunga katika safari wakati mwenzako amefungua hapo? Mtume hakufanya hivyo. Wote alikuwa anawatreat nao sawa, la hakuwa anawagombeza. Tumeelewana? Wala almuftir ala saimi, wala hakuweza mtu ambaye amekula mchana katika Ramadhani akiwa safarini, Hakusema kwamba huyu amekufanya kosa na nini au hana maana dhidi ya aliyofunga, wala haikuwa hivyo. Wote alikuwa anaweka katika hali moja tu. Walakin bisharti alla yashuqa alayhi saumu fi safari, lakini kwa sharti kusiwepo na mashaka ya saumu, yani ustaabiki katika saumu katika safari hiyo. Fa in shaqqa alayhi, kuna mashaka katika safari, basi bora mtu afungue. Au adarra bihi, au akapata madhara kwa sababu ya kufungua ya kufunga katika safari, basi bora afungue. Falfitru fi haqqihi afdal, ilivyo dasturi katika hali hizo ni bora kwake yeye, ni haki yake yeye kula katika mchana Ramadhani wakati uko safarini. Akhdhan birrukhsa, kwa kutumia rukhsa ya nini? Ya kufungua ukiwa safarini. Lianna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam raa fi safari rajulan saiman qad dhullila alayhi min shiddati al-harri, kwa sababu Mtume rehma amani juu yake alimuona safarini mtu mmoja amefunga. Qad dhullila alayhi, watu wamemwekea kivuli, yani anakaa sehemu ya kivuli, watu wanamwekea, mara wanamtandikia shuka apate kivuli, wanampepepepea na nini. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam min shiddati al-harri, kwa sababu ya joto kali mtu huyu, maana hana fursa ya kunywa nini maji, na jangwani huko. Watajamaa an-nasu hawla, na watu wakusanyika pembeni zake yule mtu, anabana pole bwana, yani kama wanamshangaa. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, laisa minal birri as-siyam fi safar, si katika wema au ucha Mungu kufunga ukiwa safarini. Ah, bana mimi nafunga bana. Ah, kama kuna hali nzito huna haja ya kufunga, fungua, ruhusa umepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Athalith, jambo la tatu, alhaid wan nifasa, alhiyadu wan nifasa, walio katika ada ya mwezi yani hedhi, wan nifasa wan nufasa, na wale katika ada ya baada ya kujifungua ya nifasi. Falmar'atu allati ataha alhaid, mwanamke ambaye amejiliwa na hedhi au nifasi au nifasi, tuftir fi ramadhana wujuban, huyu atafuturu katika Ramadhani, atakula mchana Ramadhani wujuban, ni wajibu kwake, lazima yani. Msafiri kule ni ruhusa, anaweza akafunga wasifunga, lakini kwa mtu ambaye mwenye ada ya mwezi ni ujuba, ni wajibu yeye kutofunga. Wayuhramu alaiha saum, ni haramu kwake yeye kufunga. Walau swamat lam yasih minha, na hata akifunga na hali yake hiyo haitoswihi saumu yake. Lihadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, na hii ni kwa mujibu wa hadithi ya sahaba aliyosimuliwa Sa'id al-Khudri, radhi za Allah za juu yake, yuwasema anna an-nabiyya, kwamba nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallam qala, anasema alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum fadhalika min nuqsani diniha. Walimuuliza masahaba, bwana, huyu mwanamke unasema ana upungufu wa dini kivipi? Hadithi ndefu ile na mengine yamezungumzwa katika hadithi hiyo. Vipi unasema mwanamke ana upungufu wa dini? Upungufu wake ni nini? Mtume akasema alaisa, hivi hamfahamu au sivyo hivyo, idha hadat, akienda ada yake ya mwezi, lam tusalli, hasali, wala mtasum, na pia hafungi. Fadhalika, hali hiyo ya kutofunga na kutoswali wakati wa ada yake ya mwezi, min nuqsani diniha, ndiyo upungufu wake wa dini mwanamama. Kwa hiyo hadithi hii ikaonyesha pia alio katika ada hapo haruhusiwi kufunga. Wajibu alaiha alaihima alqadau, pia ni wajibu wa mtu mwenye hedhi na nifasi kwa wao kukidhi au kulipa zile saum. Liqauli Aisha radhiyallahu anha, kwa kauli Aisha radhiyallahu juu yake anasema, kana yusibuna dhalika, tulikuwa tunapatwa hali hiyo, yani ya nini, ya ada ya mwezi. Fanu'maru biqada'i saumi, basi tuamrishwa kulipa saumu. Wala nu'maru biqada'i sala, tulikuwa hatuamrishwi kulipa swala. Hivyo basi mwenye hedhi au nifasi yeye anatakiwa asifunge tena, ni wajibu kutofunga, ni haramu kwake yeye kufunga. Baada ya adhana tutaendelea nukta, nadhani bakia moja katika wale ambao wanaruhusiwa kufunga kutofunga katika mchana wa Ramadhani au kula katika mchana wa Ramadhani. Namalizia nukta yetu ya mwisho katika wale wanaoruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani.
Nayo ni arabi, mtu au sampuli ya aina ya nne, alhamlu waridhaa, hali ya ujauzito na kunyonyesha. Falmar'atu, ama mwanamke, kanat idha kanat hamila, akiwa ni mjamzito, au murdia, au ananyonyesha, wa khafat an nafsiha, akahofia nafsi yake kwamba nikinyonyesha bana na hali hii ya ujauzito, nikifunga na hali hii ya ujauzito au hali hii ya kunyonyesha nitaishiwa nguvu, takiwa hali afya yangu itakuwa itatetereka, basi ameruhusiwa Kula katika mchana Ramadhani. Au waladiha bisababi saumi, au akahofia mtoto, ima mtoto aliyoko tumboni, nisipokula uzuri basi huenda makuzi yake, ukuaji wake usiende vyema, au mtoto nayomnyonyesha nisipokula basi hatokuwa uzuri, hali yake, afya yake itakuwa na gogoro, basi ameruhusiwa mwanamke kula katika mchana Ramadhani kwa sababu moja katika hizo mbili au zote mbili, ima kuhofia afya yake mwenyewe au kuhofia afya ya mtoto aliyoko tumboni au anamnyonyesha, au akahofia yote mawili, kahofia afya yake mwenyewe binafsi na akahofia mtoto atadhurika, basi ameruhusiwa kula katika mchana wa Ramadhani. Bisababi saum jaza laha alfitri, ni ameruhusiwa kufuturu. Lima rawahu Anas radhiyallahu anhu, na hii ni kwa mujibu wa kile alichokisimulia Anas, alichopokea Anas radhiyallahu anhu, anasema inna Allaha wadaa ala almusafir shatra as-sala was-sawm, Allah amemwekea msafiri wepesi wa kupunguza swala na kutofunga anapokuwa nini, anapokuwa safarini. Wa anil hubla, na wajawazito au mjamzito, walmurdii, na anayonyonyesha, as-saum, Allah amewafanyia wepesi katika jambo la kufunga kwamba hawa wameruhusiwa kutofunga. Wa taqdhi alhamili walmurdii makana ayami allati aftarataha, na pia watalipa huyu mwenye kunyonyesha na huyu ambaye ni mjamzito masiku ambayo alikula mchana. Wadhalika in khafata ala nafsihima, na hali ya kulipa saumu hizi ni pindi tu anapokuwa amehofia nafsi yake mwenyewe au afya yake huyu mnyonyeshaji au afya yake huyu ambaye ni mjamzito, atakiwa alipe saumu. Fa in khafat alhamil maa dhalika janiniha, ama huyu ambaye ni mjamzito akihofia mtoto aliombeba tumboni, au almurdi ala radhi'iha, au ananyonyesha akahofia mtoto wake anayonyonya, at'amat ma'al qada an kulli yawmin miskina, hukumu yao inakuwa ni kulisha chakula kilo 1.25 katika kila siku, na pia kufunga, vitu viwili. Wakihofia watoto wao walioko tumboni au wanaonyesha, watatakiwa kulipa saumu na kulipa fidia. Wakihofia afya zao wao wenyewe watalipa saumu peke yake. Na hili lina khilafu kwa wanazuoni. Kuna baadhi yao wamesema wote hawa hukumu yao ni moja, watalipa masiku tu yale ya saumu, wala hakuna fidia. Ni makala ni kauli za baadhi ya ulama wamezungumza hivyo, minhum Imam Malik rahimahullah. Tayib, liqauli Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na hii kwa mujibu wa kauli ya Ibn Abbas aliposema, walmurdhi'i walhubla, yule mwenye kunyonyesha na ambaye ni mjamzito, idha khafata ala auladihima, watapohofia watoto wao, aftarata, watakula mchana, wa at'amata, na watalisha maskini baada ya Ramadhani au katika muda huo, utajua wao.
Ni vizuri walishe wakati hata muda huo wanaweza kalisha katika muda ule ule ambao wamehofia watoto wao, na baada ya Ramadhani watalipa yale masiku waliofunga. Fatulakhasu min dhalika anna alasbab almubihati lilfitri arbaa. Kwa ufupisho wa yote katika yale ambayo tumeyazungumza ni kwamba sababu ambazo ni halali watu kula mchana wa Ramadhani ni nne. Mosi, as-safari, ni mtu kuwa safarini. Ya pili, almaradh, ni mtu kuwa mgonjwa. Ya tatu, alhiyadh wan nufasa, ni watu kuwa katika hali ya hedhi au nifasi, wanawake. Na ya mwisho, walkhawfu min alhilaki, ni kuhofu kunako nini? Kuangamia, kupata madhara. Kama fil hamil wal murdi, kama ilivyokuwa kwa mtu ambaye ni mjamzito mwanamama na yule ananyonyesha. Na hii ya kuhofia kuangamia imekwenda hata mpaka mtu ambaye anafanya shughuli ambazo ni nzito na hana namna ya kuziepuka hizo shughuli, na kwamba akifunga Ramadhani atadhurika. Wanazuoni wakamtia katika hukumu ya nini? Ya nani wale tuliozungumza pale, wa mnyonyeshaji na mwenye uzito ambaye anahofia afya yake. Mazungumzo ni marefu, tutazungumza nukta hii inshallah darasa lijalo. Nukta hii tutaikaa tuizungumze, wanazuoni wanazungumzaje? Maana sisi tukafungua mlango watu, mimi nafanya kazi ngumu bwana sifungi. Kuna vigezo vyake vinaangaliwa na mtu ataruhusiwa kutotekeleza ibada ya saum kwa maana ya kula mchana, kwa sharti kwamba atakuja kulipa baada ya Ramadhani kukamilika. Hadha wallahu a'lam.